Habari yako mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu klabu ya soka ya Azam FC ambapo imekamilisha usajili wa winga Cheickna Diakite mwenye umri wa miaka 19 akitokea Real Bamako, ambapo Diakite amesaini mkataba utakaofanya aitumikie klabu hiyo mpaka mwaka 2027, ambapo huyu bwana anasifika kuwa na ufundi mkubwa hadi akafikia hatua ya kuweza kupachikwa jina la Kylian Mbappe, ambapo nakumbuka kwamba Kylian Mbappe ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana na ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutembea pembeni na kupenya wachezaji wengi. Kwa huyu mchezaji, kwa kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha, basi wengi wameona anafanania kuwa kama Kylian Mbappe na wameweza kumpachika jina hilo. Na klabu ya soka Azam FC imefanikiwa kupata mkataba wake ama imefanikiwa kuipata saini yake, ambapo imemfanya aweze kuwatumikia wana lambalamba hao wa Azam FC katika misimu takriban mitatu, ambapo atasalia katika viunga vya Chamazi hadi mwaka 2027 akiendelea kuvaa uzi wa bluu na nyeupe, ambapo Azam FC wenyewe wameondoka nchini Tanzania na wameelekea kule nchini Morocco, ambapo wenyewe huku wameenda kuweka kambi. Wanatarajia kufanya kambi yao kwa muda wa wiki mbili, ambapo watarejea hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya ngao ya hisani, ambapo wakifanya hivyo ligi itakuwa imeanza na baadaye Azam FC watakuwa na maandalizi kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wenyewe wamepata nafasi ya moja kwa moja kuweza kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tumezoea kuishuhudia Azam FC ikienda katika michuano ya kimataifa imekuwa haifanyi vizuri, na msimu huu tumeona anafanya maboresho kama unakuta wachezaji kama kina Diakite wameweza kusajiliwa hivi, lakini pia Azam FC ilikuwa imesajili wachezaji wengi hadi ikafikia hatua wengi wakadhani kwamba watakuwa walikwisha maliza usajili wao mapema, manake tuliona wamesajili wachezaji wengi mapema hata kabla ligi haijaisha walikuwa wameanza kusajili wachezaji. Tulishuhudia wa Colombia kushuka hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuwatumikia Azam FC na tayari wamekwisha kujiunga na kambi yao, na wengi walijua kwamba Azam FC basi usajili inaweza ikawa imemaliza, lakini kumbe ni bado. Azam FC inaendelea kujiboresha na imeendelea kuchukua wachezaji ambao wenyewe wanaona wakiwapata katika kikosi chao basi wataweza kuwasaidia katika safari yao msimu ujao iweze kuwa ni nyepesi katika michuano ya kimataifa, ambapo ni lengo letu sisi wa Tanzania kuona vilabu vyote ambavyo vinaiwakilisha nchi yetu basi vinakwenda kufanya vizuri huko ambako wanakwenda kuiwakilisha. Na ikumbukwe msimu ujao klabu bingwa tutakuwa tunawakilishwa timu mbili, ambapo atakuwepo Yanga lakini pia atakuwepo Azam FC, na kombe la shirikisho atakuwepo Coastal Union, lakini pia atakuwepo Simba Sports Club, ambao hao bwana wanakwenda kutuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Na Azam FC msimu uliopita katika michuano ya kimataifa aliweza kushiriki katika kombe la shirikisho, ambapo aliweza kutolewa katika raundi ya kwanza na Bahir Dar Kenema pale nchini Ethiopia, ambapo Azam FC alitolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti, ambapo ndani ya uwanja waliweza kufungana kwa aggregate ya suluhu ya mabao 3-3 na penalti zikaamua Azam FC aweze kwenda nje. Azam FC hahitaji kuishia huko ambapo amezoea kuishia katika misimu kadhaa, na msimu huu amelenga kuhakikisha kwamba anaweza kujiimarisha vizuri katika eneo la usajili na anaweza kuingia kambi mapema, ambapo tuliona kambi yao ilianza hapa nyumbani Tanzania, lakini pia sasa hivi ameondoka amekwenda nje kwa ajili ya kumalizia kambi yake, ambapo atadumu huko kwa muda wa wiki mbili ili kusudi anavyorejea hapa aweze kuwa na muunganiko mzuri wa wachezaji na baadaye aweze kufanya vizuri katika mashindano ambayo yeye anaweza kuyashiriki. Msimu uliopita Azam FC katika ligi kuu soka Tanzania bara aliweza kuleta ushindani mkubwa hadi kufikia hatua ya kuweza kumaliza ligi katika nafasi ya pili, jambo ambalo limekuwa haliwapati kwa muda mrefu. Imekuwa kwao ni vigumu kuweza kumaliza ligi katika nafasi ya pili, ambapo aliweza kumaliza ligi baada ya kufungana points na Simba, lakini alikuwa na faida ya mabao mengi ambayo aliweza kuyafunga katika msimu uliopita. Kwa hiyo Azam FC amezidi kuimarika siku hadi siku, na tarajie kama wataendelea kufanya vizuri, wataendelea kujiboresha vizuri na wana faida ya wachezaji wengi kusalia kwenye kikosi chao, basi tarajie msimu ujao kama wakiendelea kubaki katika formula hii, basi Azam FC watakuwa na ubora mkubwa. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na kukumbusha, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado hujatufuata pale Instagram utufuate, sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunapandisha taarifa mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Endelea kusalia na Mbayu TV.